Karibu kwenye DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Eda Chikawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo amempokea Rais wa Zambia Hakainde Hichilema aliyewasili nchini kwa ziara ya serikali ya siku moja. Ziara hiyo inakusudia kuimarisha zaidi mahusiano mazuri yaliyopo baina ya Zambia na Tanzania katika nyanja zote, ikiwa ni kwa manufaa ya watu wa nchi hizo mbili. Timu ya soka ya wanawake ya Simba Queens itatupa karata yake ya kwanza kwenye michuano ya kufuzu ligi ya mabingwa Afrika katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa kucheza na GRFC ya DRC Congo Agosti 14. Simba Queens iliyopo kundi B katika michuano hiyo itaanza mchezo huo utakaochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya mechi hiyo itacheza na She Corporate WFC kutoka Uganda Agosti 15 na kisha kumalizia kundi hilo kwa kucheza na Yei Joint Stars ya Sudan ya Kusini Agosti 18. Nchini Kenya, waziri wa elimu nchini humo Profesa George Magoha ametangaza kufungwa ghafla kwa shule zote kuanzia leo Agosti 2, 2022 kabla ya uchaguzi mkuu nchini humo na kufunguliwa Agosti 11, 2022. Taarifa ya kufungwa kwa shule imezua sintofahamu kwa wazazi pamoja na shule ambazo wanafunzi wao tayari wameanza mitihani. Awali shule ziliratibiwa kwenda mapumziko ya nusu muhula Agosti 5, 2022, ambapo shule nyingi za umma hutumiwa kama vituo vya kupigia kura wakati wa uchaguzi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kiongozi wa Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri ameuawa katika shambulio nchini Afghanistan. Kifo chake kimetajwa kuwa pigo kubwa zaidi kwa kundi hilo tangu kuuawa kwa Osama bin Laden mwaka 2011. Inaelezwa Zawahiri ambaye alihusika katika mashambulizi ya Septemba 11, 2001 yaliyoua takribani watu 3,000 aliuawa Jumapili kwa shambulio la droni lililotokea mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Marekani imesema Zawahiri aliendelea kuwa tishio kwa raia na usalama wa taifa. Shambulio hilo la Marekani kwa ndege zisizo na rubani linatajwa kuwa la kwanza Afghanistan tangu wanajeshi na wanadiplomasia wake kuondoka Agosti 2021. Taliban imelikemea vikali ikisema ni ukiukwaji wa kanuni za kimataifa. Hizi ni DONDOO za Mlimani TV na mimi ni Eda Chikawa.